Ukielewe kwamba mtu wa Mungu, tamani kuongozwa na Mungu kwenye maisha yako. Wengi hawataki kuongozwa na Mungu. Wengi wanakataa kuongozwa na Mungu. Wengi wanatamani kuona, kusikia yale ambayo masikio yao yanatamani kusikia. Wanataka kusikia ujumbe ambao yani anataka yeye na sio Mungu anataka. Unakuja kanisani lakini unatamani kile ambacho yani kuna jambo unataka wewe ulisikie, unatamani ulisikie kutoka madhabahuni, lakini sio kile ambacho Mungu anataka wewe ukipate. Jamani, amina. Ndio maana Yesu anasema, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Maana yake si kama nitakavyo mimi. Aliruhusu Mungu atimize anayoyataka. Kweli Baba, naomba kikombe hiki ikiwezekana kiniepuke, walakini si kama takavyo mimi. Maana yake aliruhusu mapenzi ya Mungu, aliruhusu Mungu afanye kama anavyotaka. Mara ngapi tunaruhusu Mungu afanye yale anayotaka kwenye maisha yetu? Au tunatamani kusikia kile tunachotaka kusikia? Jamani, Bwana asifiwe. Huyu mfalme Ahabu alikuwa na roho hii kama ya kibinadamu. Mara nyingi alikuwa anatamani yale matakwa yake, alikuwa hataki mapenzi ya Mungu. Mungu anataka nini kwenye maisha yake? Alikuwa hataki kusikia hayo, anataka asikie anayotaka yeye kuyasikia. Wapendwa, tutamani kuongozwa na Roho wa Bwana kwenye maisha yako.
Amen.
Tamani kuongozwa na Roho wa Bwana.
Amen.
Nataka nikwambie, ukiongozwa na Roho wa Bwana utafanikiwa kwenye maisha yako.
Amen.
Ukiongozwa na Roho wa Bwana hautapotea. Ukiongozwa na Roho wa Bwana hautatembea gizani. Ukiongozwa na Roho wa Bwana utafanya kila kitu sawasawa na makusudi ya Mungu. Bwana akikwambia fanya, itafanikiwa. Bwana akikwambia usifanye, lakini wengi tunamkataa Roho Mtakatifu akisema na sisi kwenye maisha yetu. Tumekuwa kama Ahabu. Wakati mwingine tunakuja kanisani, unakuja likizo, yaani unataka lizungumze neno ambalo wewe unalitaka na sio Mungu analotaka kusema na wewe. Na hapo ndipo tunabishana na baraka za Bwana. Mungu anataka ufanye hivi, wewe hutaki. Nakumbuka siku moja kina Paulo wanaelekea kwenye umisheni. Wakati wanavuka wako kwenye bara la Asia, wanaeneza Injili. Roho wa Bwana akaambia wapande mashua waelekee wavuke ng'ambo kwenda Makedonia. Wao wakakataa. Walipofika mahali fulani Frigia, wakaamua kwenda Bithinia nafikiri. Lakini wakati wamegeuza chombo chao wanaelekea Bithinia, Biblia inasema Roho wa Bwana akafanyaje? Akawakataza. Jamani, amina. Akawakataza, akawaambia hamwezi kwenda huko. Vukeni ng'ambo mwende wapi? Makedonia, Ulaya. Yatosha huko Asia mmehubiri sana. Ni wakati wa kuvuka kwenda Asia na kwenda Makedonia ambayo ilikuwa ni Ulaya. Jamani, haleluya. Kweli Paulo walikuwa ni watu ambao wanamsikiliza Roho wa Bwana, wanasikiliza uongozi wa Roho wa Bwana, kile ambacho Roho wa Bwana anasema nao walikuwa wanamtii. Biblia inasema ya kwamba wakageuza safari yao wakavuka ng'ambo kuelekea Makedonia. Na walipovuka kuelekea Makedonia, Biblia inasema ya kwamba walipoenda pale wakapokelewa kwa nguvu kubwa. Miongoni Mwa watu waliowapokea ni akina Lidia. Anasema walipowapokea, tena ilikuwa hivi, walionyeshwa maono usiku, akaona kuna mtu anapiga kelele, anasema panda hata huku uje utusaidie. Kwenye maono wakaonyeshwa kwamba maono, anasema kuna mtu tumemwona kwenye maono, anasema panda hata huku mje mtusaidie. Kweli Roho Bwana akawaambia geuzeni huko mnakokwenda siko. Wakageuza wakaelekea Makedonia, baadaye kuelekea Asia.